Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Upande wako kaka, habari ya kwako?
Salama tu dada, sijui wewe.
Mimi salama. Swala la corona, ugonjwa huu wa corona ambao umeingia pia katika nchi yetu ya Tanzania, wewe tahadhari unazichukua?
Tahadhari nazichukua kulingana na idara ya afya wanavyotuelekeza. Tunashukuru Mungu, hawachoki, wanajituma, wamepita mara kibao barabarani mpaka vijiweni humu, wanasimamisha magari yao, wanatuelekeza njia za kujikinga na tahadhari. Na kingine ambacho sisi tunaendelea nacho kama ni vitendea kazi, mfano sanitizer, tunajitahidi na nishauri tu kwa wengine madereva bajaji wenzangu, kila mtu ajitahidi awe nayo, kwa sababu abiria wetu sisi hatuwatoi stendi moja, yani kila unapopita unaitwa, unasimama, unambeba. Sasa swala la kusema akanawe mbali inakuwa ni ngumu. Kwa hapo hapo unapombeba unafanyaje? Unamnawisha. Mfano mzuri ni hii hapa, kwa kila dereva bajaji, hata pikipiki angekuwa nayo ingekuwa ni vizuri zaidi.
Na umezungumza kuhusiana na sanitizer kunawa. Katika kituo chenu hiki hapa cha bajaji, kila mmoja mwenye bajaji ana maji au ana sanitizer kwa ajili ya abiria yake au anatumia kwa mwenzake kumwazima.
Kwa mfano kama ni hapa kijiweni, anaweza kaja akaniazima au akamwazima mtu mwingine, ila wengi wao wapo kwenye mchakato wa kununua, ila sio wengi, ila tunashauri tu kila mtu awe nayo. Changamoto kubwa ni kwamba sawa, kuna swali unaweza ukaulizwa. Kwa mfano mtu anakuambiaje, unamwambia bwana, hii ni sanitizer inabidi unawe, anakuambia hiyo inazuia corona au inatibu. Kwa swali kama hilo ukiuliza, ukimwambia inazuia au inatibu, anakuambia kwa nini yule mgonjwa ambaye anayeumwa corona sinywe hii au akapaka ili afanyaje atibiwe. Kwa anasema pia hizo ni imani tu ambazo tumejiwekea, lakini tunachozungumza kwamba ni bora ukachukua tahadhari kulikoni ukajikuta huko kwenye janga alafu ndo ukakumbuka kwamba kumbe ningefuata kile nilichoshauriwa, ningefanyaje, labda ningenusurika.
Hapa kinachotakiwa kuendelea kuhamasisha, japokuwa kuna watu wanakuwa wagumu kuelewa, lakini hamasa bado ipo pale pale, na sisi tusiwe pesa kukata tamaa kusema kwamba hasa kwa watu huwa tunahamasisha kila siku, lakini wanakuwa hatuelewi, basi tuache. Hasa tukifanya hivyo ndio tunaleta madhara kama hayo. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa sisi wenyewe tuendelee kuwa tunahamasisha abiria au na wapita njia wanaopita, na sisi wenyewe hapa tunakuwa tunatoa mfano, tunapofika hapa tunanawa, basi na hao wote wanaopita tunaenda kuhamasisha, jamani, tunao wapo watakaonawa na wapo ambao watakuwa hawanayo, lakini tunajitahidi kuhamasisha.